Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Lakini pamoja na mafanikio makubwa ambayo wizara imeyapata kupitia RUWASA kwa maana ya ujenzi wa miradi ya maji vijijini, pamekuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikichelewesha utekelezaji wa miradi mbalimbali kule vijijini. Baadhi ya changamoto hizo ni za kimfumo ambazo kwa kiasi kikubwa zinatokana na uchanga wa taasisi. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, RUWASA wana muda wa mwaka mmoja tu na nusu toka wameanza kufanya kazi. Lakini pamoja na uchanga, changamoto zingine ni za kiutendaji. Kwa maana baadhi ya maeneo watumishi wamekuwa pia sio watekelezaji wazuri wa miradi hii. Na kubwa ambalo limejitokeza ni ile kasi ya ujenzi wa miradi. Kwa maana kasi ya ujenzi wa miradi katika maeneo ya vijijini, kuna maeneo ambayo hayafanyi vizuri. Na mmekuwa mkimwona wakati mwingine Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji na Naibu Waziri wakati mwingine akiwa kwenye ziara, wamekuwa wakali katika maeneo hayo. Wamekuwa wakali kwa maana ya kwamba miradi mingi imekuwa inacheleweshwa na sehemu kubwa inatokana pia na utendaji kazi ambao umekuwa hauridhishi. Tunashukuru tumepitia kama wizara kwa kushirikiana na RUWASA na tumeona karibuni wilaya 20 hazifanyi vizuri katika hili. Wilaya hizo ambazo hazifanyi vizuri ni pamoja na Buhigwe, Uvinza, Mbulu, Musoma, Mbarali, Rungwe, Tandahimba, Nkasi, Kishapu, Bariadi, Songwe na Uyui. Na zingine ni pamoja na Misungwi, Magu, Bukoba, Babati, Igunga, Bunda, Ikungi pamoja na Newala. Kwa ufupi wizara hizi, kwa ufupi wilaya hizi zimekuwa hazifanyi vizuri. Miradi mingi inachelewa kule, fedha zinapelekwa kwa wakati, lakini ujenzi wa miradi umekuwa ukichelewa sana. Pamoja na wilaya hizi pamejitokeza pia madhaifu hata katika ofisi kuu ya makao makuu. Kuna watendaji pia ambao imeonekana pia na wenyewe hawafanyi vizuri. Sasa kutokana na niliyoeleza hapo juu na kwa kutambua changamoto kubwa iliyopo katika maeneo ya maji vijijini, pamoja na mafanikio ambayo yamepatikana, lakini pia vile vile yale ambayo tunalenga kuyafikiwe mengi bado hayajafikiwa. Na hasa kama nilivyoongea hapo mwanzo, kasi ya ujenzi wa hii miradi bado imekuwa sio ya kuridhisha sana. Mheshimiwa Waziri kwa mamlaka alionayo amefanya mabadiliko kadhaa katika hilo. La kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa huduma za ufundi wa RUWASA Mhandisi Deusdeth Magoma na kuagiza arejeshwe Wizara ya Maji na kupangiwa majukumu mengine. Aidha, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, amemteua Mhandisi Ndele Mwansanga kuwa kaimu mkurugenzi wa huduma za ufundi wa RUWASA. Mhandisi huyu atakaimu nafasi hiyo wakati utaratibu za kiutumishi za kumthibitisha na kumuidhinisha katika nafasi hiyo zikiwa zinaendelea. Mhandisi Ndele kabla alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira jijini Mbeya. Kutokana na uteuzi huo pia, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, amemhamisha mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mjini Iringa Bwana Gilbert Kayange kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mbeya. Aidha, Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, amemteua Mhandisi David Pallangyo kuwa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Iringa.
Uteuzi na uhamisho huu wa hawa ambao nimewataja hapo juu unaanza mara moja. Sambamba na hilo pia, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, ameiagiza bodi ya wakurugenzi ya RUWASA kuchukua hatua zifuatazo mara moja. Kwanza, kutengua uteuzi wa meneja anayeshughulikia masuala ya ujenzi aliyeko makao makuu RUWASA na kumpangia shughuli nyinginezo. Kutengua uteuzi wa meneja wa mkoa wa Geita na kumpangia shughuli nyinginezo ndani ya RUWASA. Lakini pia kutengua nafasi za mameneja wa wilaya 20 nilizozitaja hapo juu na kuwapangia majukumu mengine ndani ya RUWASA. Na tatu, kutokana na mabadiliko hayo, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, ameiagiza bodi ya wakurugenzi ya RUWASA kujaza nafasi zote zitakazoachwa wazi kwa kuteua watumishi wa RUWASA walioonesha bidii na umahiri mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Ujazaji wa nafasi zote ambazo zitakazokuwa wazi imeelekezwa kuwa huo umekamilika katika kipindi cha wiki moja tokea siku hii ya leo, ili kuhakikisha kuwa shughuli za RUWASA hazikwami na zinaendelea kutekelezwa kama kawaida. Na kabla sijamaliza, nirudie tu kusema kwamba mabadiliko haya yanayofanyika ni mabadiliko ya kawaida yenye lengo la kuboresha utoaji wa huduma ya maji, na kama nilivyoongea hapo mwanzo, kwa siku ya leo sehemu kubwa tutaangalia yale maeneo yanayohusika na utoaji wa huduma ya maji vijijini. Nimeongea hapo mwanzo kwamba tumebaini changamoto mbalimbali za kutokamilika kwa miradi. Sehemu kubwa ni utendaji kazi wa baadhi ya watendaji wetu, kwa sababu fedha wanazo katika maeneo yao, lakini kasi ya ujenzi wa miradi imekuwa ni ndogo. Hivyo Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo ya kufanyika mabadiliko mara moja. Na kama nilivyoongea hapo mwanzo, wilaya 20 zitakumbwa na hili, lakini pia na mkoa wa Geita pia meneja yake ataondolewa pale, atawekwa mwingine, na hata makao makuu kama alivyotaja yule mkurugenzi naye pia tutambadilisha kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.